E bwana, karibu sana tuweze kupashana habari mbalimbali kutoka hapa Mashishwi TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kuweza kufahamu mengi zaidi ya kimichezo kutoka upande wa soka la Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania pia. Kama bado hujabonyeza button ya subscribe, unaweza ukafanya hivyo sasa ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu. E bwana, yeah, siku ya jana, usiku wa jana kulikuwa na mechi ambayo ilikuwa ni Azam dhidi ya JKT Tanzania. Mechi ambayo ilichezwa usiku sana na ripoti zake tunazipata leo hii. Karibu sana tuweze kuona nini ambacho kilijiri huko. Wachambuzi, wadau wa soka mbalimbali wameweza kutoa maoni yao juu ya kile ambacho kilionekana kwenye mechi hii ya Azam FC dhidi ya JKT Tanzania. Mmoja wa wachambuzi ni mzee wa Jambia Jemedari, mzee wa Jambia Wilson Oluma ameandika kwenye glossary ya soka na kusema mechi 5 goli 18 wakiruhusu mabao mawili, top of the table. Jamani, rudini kwenye ligi, mkizubaa mnaweza kukuta Azam FC bingwa. Huku napenda idea ya Msindo na Lusajo kucheza ndani kwa ajili ya kufungua njia ya pasi ya moja kwa moja kutoka kwa CBS kwenda kwa Kipre Junior na Gibril Sillah. Maana yake pia wana silaha za kutosha ndani kuzuia transition. Lusajo Mwaikenda, binadamu asiye na bahati zaidi duniani. That was clear penalty. Naamini hata Heri Sasi akipata nafasi ya kutazama tena anaweza kubadilisha maamuzi yake ya kwanza. Mechi dhidi ya Mtibwa angepata assist kwenye bao la Dube ambalo limekataliwa, na mechi dhidi ya Dodoma Jiji bao lake limekataliwa kwa offside ya uongo. Sospeter Bajana anaendelea kuyafurahisha maisha baada ya unahodha. Alianza msimu kama nahodha na kama mchezaji wa kikosi kinachoanza, vyote vikaondoka. Nafasi yake kwenye kikosi imerejea na hajatoa mguu kwenye mafuta. Goli 3 kwa kiungo mkabaji na ndo kwanza raundi ya 12. Unapenda zaidi kwa sababu hata substitution ya Idi Suleiman Nado yeye ndo alishauri na kufunga bao la ushindi. JKT Tanzania wanaruhusiwa kwenda nyumbani vichwa juu. Hii match performance yao ilikuwa top top kabisa. Plan ilikuwa bora sana kutowaza Azam FC muda kwenye mpira. Kiungo ya Malanya, Ndemla na Kaparata wanaangalau kila kitu, nguvu, pasi na wanajitoa sana kwa ajili ya timu. Na hapo bado anakosekana Hassan Nasoro Maulidi na Hassan Dilunga. Dirisha dogo wanahitaji kuongeza mshambuliaji CB na golikipa watakuwa salama zaidi. Umakini mchezoni ni janga sugu la wazawa kuanzia ngazi ya vilabu mpaka timu ya taifa. Magoli ambayo chanzo ni kukosa umakini ni mengi. JKT Tanzania wamefungwa bao dakika kwanza kwenye dakika 15 za mwanzo na wamefungwa bao dakika 42 ambayo ni dakika 12 kwenye dakika 15 za mwishoni. Najim Maguli, that was well taken and wonderful executed girl. Unaweza kulaumu kosa la Yahya Zaidi kupiga pasi fupi kwa Ali Ahamada, lakini Najimi ametumia akili nyingi sana kwenye hili bao kwa sababu golikipa alikuwa hayupo golini. Chaguo sahihi ni kupiga juu. Not. Ndugu zangu wa Kariakoo, huu msimamo umalizike hivi hivi, sijui itakuwaje. Yes, huyo ameandika mzee wa Jambia akitoa maoni yake kuhusiana na mechi ya siku jana Azam dhidi ya JKT Tanzania. Asante, uwe na wakati mwema, endelea kushusha komenti zako hapo, tupe maoni yako, tupe mawazo yako ili kusudi tujue nini ambacho nakifikiria kutokea hapo ulipo. Asante, uwe na wakati mwema. Hii ni Mashishwi TV, the brand of East Africa, and we make sure tunakupa na tunakufurahisha kwa kile ambacho tunakileta, habari za kimichezo, kiburudani, kisiasa, hard news, uchumi na habari zote za kijamii utazipata kutokea hapa Mashishwi TV, the brand of East Africa.